Ijue Sheria na Wakili Manyama. Je, wajua? Kosa la kisheria na ni kosa la jinai kwa mzazi au mtu yoyote kukataa kumjulisha mtoto juu ya jina lake, uraia wake na utaifa wake na kumjua mzazi wake aliyemzaa. Ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kifungu cha 6 cha sheria ya mtoto inaweka wazi ya kwamba mzazi, mlezi au mtu yoyote yule ambaye ana jukumu la kumwangalia mtoto anapaswa kumjulisha mtoto huyo jina lake sahihi anapokuwa, anapaswa kumjulisha baba yake au mama yake aliyemzaa, biological father au mother, anapaswa pia kumjulisha utaifa wake. Kumekuwa na changamoto ya mazingira yanayotokea, yumkini baba na mama wanaachana, mtoto ama akiwa bado yuko tumboni au ameshazaliwa. Anapokuwa mtu mzima, mama anakataa kumjulisha mtoto baba yake ni nani. Mtoto anahangaika kumtafuta baba yake. Kwa mujibu wa sheria, ni kosa kwa mzazi mmoja kukataa kumjulisha mtoto mzazi wake mwingine. Mathalani, mama kukataa kumjulisha mtoto baba yake nini, kisa walishagombana wakaachana. Ikitokea namna hiyo na mtoto huyo akatimiza umri labda wa miaka 18 na bado mama umekataa kumjulisha baba yake na baba yake yupo hai, anaweza kwenda mahakamani akafungua kesi na adhabu yake faini isiyozidi milioni 5 au kifungo jela kisichozidi miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na walezi, wajulisheni watoto wenu wazazi wao. Hata kama mmetengana, watoto wana haki ya kumjua baba, watoto wana haki ya kumjua mama. Kumficha mtoto baba yake au kumficha mtoto asimjue mama yake ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009.